Roho kweli ni upendo kweli, tumebeba kweli.
Ni upendo. Amen. Amina. Amina.
Ngoja tumwite Roho Mtakatifu afanye operation sasa hivi, aangalie hiyo mioyo hiyo, eh? Utakutana na watu mioyo. Manake ninavyosema Roho Mtakatifu labda afunue mioyo yenu, manake kuna kioo kitapita, manake utaonekana ndani ulivyo. Mtu mwenye upendo hayuko hivyo, hayuko hivyo. Ya unamuona tu. Tunda la Roho,
Ni upendo.
tunda la Roho.
Ni upendo.
Mungu tuliye naye ni pendo. Mnasikia wapendwa? Mungu tuliye naye kwenye hii madhabahu, yeye ni pendo, yeye ni neno linaitwa upendo. Ukikosa upendo umekosa maisha. Yaani jua hivyo. Maana yake unakuwa una yule Mungu wa Israeli, yani yule Mungu wa ukweli ndani mwako anakuwa hayumo, ingawa umeokoka, ingawa unasali. Mungu tuliye naye si jengo wala si dhehebu wala si dini wala si Upentekoste. Yeye ni neno, yeye ni roho, inaitwa upendo. Kama yeye ni pendo, lazima tuyaishi maisha ya upendo. Haleluya.
Amen.
Lazima tuishi, lazima tuishi. Na ukiishi hayo maisha yenye upendo, utasomeka kwamba kweli wewe una Mungu wa Israeli, na wala hutajitangaza, kwa sababu Mungu hasaidiwi. Ukimbeba ndani mwako utaona tu, utaona, utaona kila mtu kitakuwa ni kibali kwako, ila ni gharama. Kubeba roho ya upendo ni gharama, ni gharama, ni gharama. Yaani mtu asikujaji kwa jinsi ulivyo mfupi, kwa jinsi ulivyo mrefu, kwa jinsi ulivyo mchafu, kwa ngozi yako, asikujaji mtu ndani. Yaani akujaji ndani. Hata kama mdomo ungekuwa nyuma, kama una roho ya upendo, watu hawatawaza ule mdomo. Nakwambia, wala tudanganyi. Ile roho inajitangaza yenyewe yenyewe, kwa sababu ndo asili ya kwetu. Haleluya, haleluya. Ibada tulizonazo za mara hapa ni za imani. Unasikia? Ni za imani. Kwa hapo ulipokaa kwa imani, ukisikiliza ili neno ambalo ndo Mungu mwenyewe, ukilipokea kwa imani rohoni, katika roho na kweli, lazima kutatokea mabadiliko kwenye maisha yako kulingana na hitaji lako. Kristo si jengo, Kristo si dhehebu, si dini, si Pentekoste. Narudia, tuondoke huko, mshike Yesu ambaye ni pendo. Akisomeka ndani mwako utaona, unasikia, utaona. Shetani haogopi dini yako, wala haogopi Pentekoste wako, haogopi mwanangu, haogopi. Shetani anaogopa roho uliyoibeba, Ni roho ya namna gani? Je, ni roho yenye upendo? Wewe jitahidi sana kujenga roho ya upendo kwenye maisha yako. Utaona. Utaona. Hata ukifanyiwa ubaya kwa saizi, lazima yule mtu aliyefanya ubaya kwako anageuka. Anajirudi yeye mwenyewe kwa sababu anahukumiwa ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mioyo tuliyoibeba ambayo si asili yetu inatufanya sisi tuishi haya maisha tunayoyaishi. Mungu tuliye naye hasa wa hii madhabahu ya Homina, yeye ni pendo. Unasikia? Unapotaka nguvu yake idhihirike kwako, hakikisha ndani ubebe roho ya upendo kwa imani. Kwa imani. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie tena. Anasemaje? Yuko tayari kushika neno? Haleluya.
Amen.
Hili neno kulishika ni gharama. Lazima uwe na imani. Na imani huja kwa neno la Kristo. Yaani maana yake hapa mimi nakujenga, maana yake hapa mimi najenga msingi uliothabiti wa imani kwako. Ndio maana namtamka Kristo kwamba yeye si jengo, yeye si dhehebu, yeye si dini. Amini. Unasikia? Amini. Amini. Ukiamini kuwa Kristo yeye ni neno la upendo, kuna vitu utaviona ndani mwako. Magonjwa hayatakuwepo. Hayatakuwepo. Kwani umemwona Yesu anaumwa? Sasa sisi tumembeba mtumishi. Eti mtumishi wangu. Tumembeba Yesu yupi?
Yesu ni pendo.
Sasa yu nini? Anaumwa gani naye?
Hapana, haumwi.
Sasa nini sasa?
Nashangaa.
Hebu tukusikilize, nini mtumishi wa Mungu?
Basi hapana.
Umekumwona Yesu anaumwa? Na umeokoka? Naona umemkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi Sasa nini ndani mwako?
Nimemkiri yeye kwa maisha yangu. Sielewi. Nilichokosea. Sielewi nilichomkosea.
Uelewi. Una upendo. Na kama unao ni wa kinafiki. Samahani, sikusemi wewe, mimi nafundisha. Nasikia mtumishi wa Mungu. Yaani kwa nini? Kwa nini tuna matatizo wakati tuna Yesu? Na Yesu anapatikanika kwa imani. Halafu yuko kwenye Biblia. Yesu ni neno. Ukiwa mwilini utasema huyu mtume muongo. Manake huamini. Haonekani. Haonekani. Mna Biblia nyi wageni? Na unayo wewe. Wenzio hawana. Unayo. Nimeona ulivyocheza leo hapa. Ule wimbo umecheza acha kabisa. Ni namna gani ndani unamhitaji Yesu aingie leo? Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na shauku kwa imani. Maana hatumuoni. Kwa Biblia unayo peke yako. Unayo. Unayo mtumishi. Dozi, una nini? Eti bro. Nini una Biblia? Peleke mic muulize bwana. Kwa nini? Eti mtumishi wa Mungu. Kwa nini huna Biblia? Alafu na umri ulionao tunasema asante. Kijana kama wewe unakuja kutafuta maisha kwa Yesu, tunasema asante. Lazima tushukuru.
Amen.
Lakini je, utampata pateje Yesu? Una Biblia au umeokoka jana? Hebu naomba nijibu. Unaweza kaa dakika mbili na ubiri kwako, kumbe ndio dawa.
Sasa ukiikimbiza dawa
Ndio, kweli nimekuja jana.
na umeokoka jana.
Ndio.
Okay. Pigeni makofi. Sasa wokovu sio dini, ni neno ambao ni ulinzi kwako, manake umemkiri Yesu Kristo kwamba sasa ndo maisha yako, ambaye yeye ni neno na yeye anapatikanika kwenye nini? Kwenye Biblia. Yaani ile Biblia brother unaoiona ile ina kila kitu. Yaani uhai wako, maisha yako ndo yako mle, lakini kwa imani. Kwa hiyo ningekusihi kwamba kesho uwe na Biblia kwa faida yako tu, kama kweli umeamua kutoka wapi? Rohoni. Maana kama umeokoka jana na hata vile nyumbani lazima tuchome. Unajua kijana sheka, ujaenda kwa mganga kijana, haiwezekani. Bado sio ni aibu. Unasikia mtumishi? Umechagua kilicho chema. Kwa kama ulikuwa na mganga wewe, katupe, choma. Kachukue Biblia, utaona tu. Unasikia? Yaani mimi nakuruhusu tufuatiliane wewe na mimi. Njoo madhabahuni hapa tukumbushane tufanye nini. Utaona. Vijana mpo? Utajiri upo kwa Yesu. Unasikia? Wenye amani, wenye furaha upo kwa Yesu. Ila gharama yake ni kutafakari neno tu. Ni neno tu, hakuna kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Nyinyi laini wote hamna Biblia. Mtumishi. Sasa unaacha nyumbani Biblia mtumishi, utaponaje?
Ndio
Nzito.
mabega yanisumbua.
Ile ndio dawa. Jamani. Mbona tukikagua kwenye picha zako umewahi kubeba vipaketi vya dawa za hospitali? Havikuwa vizito?
Ni kweli.
Ile ndio dawa. Na anayekufanya wewe uonekane ile Biblia ni nzito si wewe, ni yule adui aliyekushikilia, kwa sababu anajua utapona kwa njia ile. Sasa umekuja umetangulia silaha umeacha. Mwingine unayo, sio ya Homina. Homina hawana Biblia. Asi mmeonekana mmeweka tustika huko. Hebu onyesha kwa stika letu. Na nyinyi bwana nyinyi. Hii stika imebandikwa tu mwanangu, nasikia? Hii stika imewekwa tu. Yoyote mwanaumina na Biblia yake ameweka kwa sababu ya roho ya upendo. Kwa sababu ndo Mungu aliyopo wapi? Homina. Lakini Biblia hizi hizi ndio zile zile za Lutheran. Unasikia? Na Lutheran ndo waanzilishi wa hivi vitu. Unasikia? Kwa hiyo yani hakuna ambaye atakayekwepa Biblia iliyochapishwa na Lutheran. Sawa? Kwa labda wewe umuombe tu mtumishi hapa akupe stika labda. Muombe labda. Mwambie sasa. Unaomba? Yani ili weje? Uwe na upendo na wewe. Bandika ndani humo. Nyinyi hamna Biblia. Umesahau nyumbani Biblia? Mtumishi. Eti. Mwanangu. Hii tatizo la litaisha hivi. Usidanganye mtu. Tapiga hilo shungi mpaka siku ya mwisho. Unasikia? Unasali wapi? Lutheran. Sasa wao waruhusu kuwa na Biblia. Sasa jamani, tuwe na mazoea, mnasikia? Hakuna kanisa linalosababisha watu msimiliki Biblia. Hebu tuache mambo mengine bwana. Yaani fike sehemu au sio maisha, sawa? Sio maisha kabisa. Jumapili ni kuone na Biblia, sawa? Umenielewa? Kama ulikuja tu kuchukua mikate, sawa? Mama, vipi? Biblia hujasoma. Yesu hana usomi. Anaangalia moyo wako.
Yesu nampenda. Yesu ninampenda.
Mbona angekuonyesha Biblia? Nini?
Sababu umeifunika. Alafu uipendi hivyo, umeinona hivyo hivi. Wewe umesahau nyumbani. Ya mbona tuna safari ndefu sana. Nyinyi na hamna. Yaani hamna kabisa nyumbani, hamjasahau. Ukanunue mtumishi au ausali wewe. Sasa unasalije bila Biblia nyumbani, unasoma nini? Na mtumishi hapo wewe. Ah, bwana unywele wa gharama huo bwana. Mtumishi, shilingi ngapi unywele? Eti. Kwa mama, shilingi ngapi unywele? Si akaficha yeye. 20,000. 10,000. Kwa mwezi mara ngapi? Mtumishi, shilingi ngapi unywele? 10,000. Na unakaa kichwani kwa muda gani? Mwezi. Kwa miezi miwili,
Pamoja na rasta hapo natumia 15, 16.
15, 16. Unaona? Manake mwanangu yuko zaidi mwilini, sio roho. Sisemi usiende saluni, sio kaninukuu tofauti. Kweli umependeza na uliokoka unatakiwa upendeze hivyo, lakini je, wapi? Umenielewa mwanangu? Yaani hivi ulivyothamini unywele na ndani, huyo wa ndani lazima akasuke naye hivyo, sawa? Naye kusuka kwake ni ile Biblia. Sawa? Brother, Biblia hakuna.
Sina.
Hamna.
Nyumbani ipo, ila hapa nayo ya kwenye simu.
Na kwenye simu. Brother, na hujasoma? Hamna. Mwambie Roho Mtakatifu. Hujanunua, kanunue bwana. Na mbona usikiki mtumishi?
Ipo.
Iko wapi? Sasa umeifunika hiyo. Jamani. Ila shetani mbaya unajua. Kanue kubwa bwana.
Sawa.
Yaani hata maisha yako ya kiroho yatakuwa hivyo.
Sawa.
Unajua maskini ni roho. Sikia matembele matamu, hapana. Ni shida. Hata hiyo Biblia sio kwamba inakufaa. Ila umeendekeza ile roho ya kuona Biblia inafanyaje inakufaa, hapana. Sawa mwanangu? Kanue Biblia, wewe jitose tu kwamba kuanzia leo nikitoka Homina kesho tu kanunua nini? Biblia. Hii kuna mtu ambaye yuko Homina zaidi ya miezi mitatu hana Biblia wewe? Mzee zangu. Hana Biblia. Mimi nakuuliza wewe. Bro, wewe umepona juzi hata Biblia? Ulikuja na nani? Upo na mama? Yuko na nani? Hawezi akapona bila Biblia. Mtumishi umekuja nayo leo. Mama nyosha. Sasa hata kama mwili ni mmoja, kila mmoja akamiliki ya kwake. Kwa sababu mbinguni hamna kuoa wala hivi.
Kuolewa.
Unajua sasa hivi unajifanya tu kuna mrembo wako yuko ubavuni, wewe ngoja tu masaa yafike. Unasikia Yesu akisikia timu nka alikuwa bafuni, wewe ulikuwa nje umenyakuliwa. Unafikia atasema mkeo yuko wapi? Upo mwanangu. Pole sana. Nimefurahi kuona. Unaendeleaje? Kweli? Au kwa sababu umeniona mimi unaliridhisha tu kusema? Kweli? Umekuja na nani leo? Umekuja naye wewe? Vipi anaendeleaje? Ameamka vizuri. Hebu mletee tikiti hilo bwana. Why? Leo Lete tikiti. Maana naona kama kuna mtu ameguna hivi.
Amen.
Mwanangu utasahau haya mateso. Mimi nasema. Unasikia? Utasahau. Ila ni vita. Sawa? Kwa sababu ulikotoka ni mbali. Ndio. Utaki. Unyenyekevu ni muhimu. Unyenyekevu ni muhimu. Mtumishi wa Mungu chukua hapa. Amina. Kidogo kidogo wewe kale. Sawa? Kale kidogo kidogo. Maneno mengi watasema sana huko. Lakini nakuomba kuna kitu utaona tu, sawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaishi kwa imani wapendwa, mnasikia? Bila imani wewe Biblia iko najificha huko.
Mungu pendo, Mungu usianzishe.
Utasikia ile kwenye huduma hatuendi. Mtume yani anadai Biblia kwa watu.
Ukianzisha atakata kwingine.
Ndio dawa mwanangu, hakuna dawa nyingine. Mtumishi, ukanunua ya kwako. Mama, unasikia? Ukirudi leo hamna asisome hiyo. Sawa? Na ili papendeze zaidi. Hivi kesho siku gani?
Jumatatu.
Ratiba ile iliharibika. Mwenye kazi mtumishi gharama, unasikia? Unaliona mtume wako liko hoi. Gharama. Unasikia? Gharama. Nilipenda sana nikutane na wewe lakini no way, utafanyeje bwana? Kwa kesho unapokuja saa 6, hebu njoo na Biblia yako kwako na mama nawe ya kwako. Hivi ndio dawa hii.
Amina.
Hivi yule mama yuko wapi? Siku moja alikuja kuhudumiwa hapa, mtoto wake akawa amechanganyikiwa sijui. Yeye akafikiri utani, amefika hapa yeye akataka sana nimwekee mkono mimi, lakini Mungu akamwambia aende akanunue Biblia. Walikuwa na mume wake. Lakini kama unavyojua gharama kutoka ndani ili ukanunue Biblia gharama.
Siku hizi.
Alikwenda nje huko akarudi akasema sizioni. Ambia hapana, mimi sina dawa nyingine, nenda. Yule mama siku hizi hajageti.
Hajaonekana siku nyingi.
Na
Hajaonekana siku nyingi.
lakini yule baba tulimbana hadi alinunua Biblia bwana. Kwani yule mtoto nafikiri aliombewa atakuombewa? Kuchanganyikiwa mtoto kukaisha. Haleluya.
Amen.
Neno ndo dawa pekee, sawa pendwa?
Amina.
Sisemi msiwekeze mwilini, urembo nao ni mzuri. Sio wanasema umeokoka una Yesu afu akikuangalia da. Ukiangalia mwili hapana. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo injili yetu ni ya imani, nayo imani iko kwenye neno. Sawa? Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Waebrania 11 mstari wa kwanza nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Tulia. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Basi imani ni kuwa na hakika. Lazima uamini. Lazima. Alafu lazima uingize ujasiri ndani mwake kwamba lazima nimeamini leo. Ili tunda limetoka kwa mtume leo hii nenda kuleta mambo makubwa kwenye mwili wangu. Lazima uamini. Haleluya.
Amen.
Mama, hilo tunda huwa hawatoi ovyo ovyo. Unasikia? Lazima usikie sauti. Lazima usikie sauti. Kwa sababu tunda la Roho ni nini? Msikie matunda yamekaa tu hapa. Ni roho ya upendo. Manake mama umepewa roho ya nini?
Ya upendo.
Amini. Ndio dawa pekee kuanzia sasa kwako. Haleluya.
Amen.
Manake yule adui kamsamehe.
Umemshikilia bado. Roho Mtakatifu, Roho wa kweli ananiambia kwa nini umemshikilia mwanangu? Kwa nini? Kwa nini umemshikilia? Angalia sio mkanyaga. Kwa nini yule mtu umemshikilia? Kwa nini wale watu umewashikilia? Walikutenda sana. Yaani ndani naambiwa hapana mwanangu. Unasikia? Umenielewa? Hebu waachilie, utaona ndio uponyaji wako. Haleluya.
Amen.
Nani hao waliomtenda? Ni majirani zake mko wapi? Wewe ni ndugu yake. Jirani. Na wewe jirani. Unaona? Wewe ndio nilomhubiria siku ya kuhusu majirani.
Amina.
Wana upendo. Amemshikilia nani? Upande wa mwanaume. Shida. Eti mwanangu. Shida ni
Hatuko sawa.
hamko sawa.
Ndio.
Achana nao.
Toka mume wangu amefariki.
Achana nao.
Ndio.
Nasikia?
Ndio.
Achana nao. Achana nao, sawa?
Ndio.
Waache. Umenielewa? Leo ukirudi nyumbani unapokula hilo tunda ukawasamee wao. Mwambie Mungu kuanzia leo nimeachilia. Utaniambia, nipigie simu, utaniambia kesho utakapoamka.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Yaani dawa ni ndogo sana wapendwa, mnasikia? Shetani ndo amekaa katikati yako wewe, apendi upone, ndo maana ameweka roho ya kuwashikilia wale watu. Manake ni lango. Ni lango. Wao wanakula majoka huko, wanaruka, wanafanya nini, wewe umekaa. Umewabeba. Hapo niwaambie kitu kimoja. Hii mioyo hii hatukuumbiwa kuwabeba watu.
Amina.
Unasikia? Yaani mioyo iliumbwa kubeba roho ya upendo. Basi. Yaani ukibeba kitu kingine ni kizito. Lazima udondoke. Kudondoka kwake ukoje? Ndio magonjwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Luka 3.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno. Na tumesema Mungu ni nini?
Ni neno.
Na ni neno. Kwa hiyo Mungu alitamka uwe ukawa. Maana yake hilo neno ukisoma linarejesha mahala pale ambapo hapakuwa pazuri. Kwa sababu ndio uumbaji wetu. Tuliumbwa kwa mfano wake yeye Mungu ambaye ni nini? Ni neno. Kwa hiyo unapoenda kutafakari neno, kusoma, ndio naumbwa upya ndani. Kama kulikuwa na gonjwa linaondoka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hatukuumbiwa nini? Magonjwa. Nani amekuona Yesu anaumwa? Anyoshe mkono. Mimi nampa hela leo. Nampa hela mimi leo. Nampa. Hii hapa nampa. Nani? Umewahi kumuona Yesu anaumwa? Uniambie. Uitaki hela? Watu kwenye hela wanaweza kusema na uongo. Mimi nimekumuona Yesu aliugua mgongo akafanya hivi. Hajawahi kuugua Yesu. Na Yesu ndiye tuliyembeba ambaye ni roho kwa imani. Sisi kulikoni? Huu ulimwengu mnaouona huu. Neno lilitamkwa tu. Iwe ikawa. Hao wanaosumbua roho yako hao, alitamka tu Mungu, wawe wakawa. Tuna uwezo wa kusema hao waondoke, wakaondoka. Haleluya.
Amen.
Si ni neno?
Amina.
Ni neno. Nisifikiri mimi wanatamka nimebeba kitu, hakuna. Unasikia mtumishi? Ni neno hili. Hili hapa.
Nakesha mwenzio nikitafakari ile haijawahi kutokea. Kwa sababu ndio uhai wangu. Unajua mimi kwenye hili anga nawindwa muda wote na masaa yote. Kwa nisipokuwa na hili neno, kwisha mimi. Kwisha. Kwisha. Kashangaa mtu mmoja ananipigia simu. Kuna nini huko? Mbona nimeambiwa nikuombee sana? Nikamwambia umeambiwa uniombee. Unatafakari neno lakini. Si kama umeambiwa umuombee mtu hapo wewe una neno. Na ndio walokole tulio wengi. Tunapenda sana kuwaombea watu lakini hatuna
Neno.
Manake si watakatifu, mioyo yenyewe tuliyobeba haina upendo, afu nataka kuwaombea watu. Kweli Mungu atatokea? Ni mna uwezo wa kuombea? Mwanangu, bado saizi kuombea. Mume wako yuko wapi?
Kaenda kazini.
Toka siku hajawahi kuja lakini.
Alisafiri.
Amesafiri afu na Biblia hana. Uhai wake uko wapi? Mama anakesha anamwombea mume wake. Unaona raha ya wanawake. Unajua wanawake mmepewa kipawa kimoja cha kuombea waume zenu. Ila mwanaume yenyewe akirudi, shughuli. Kumbe limerudi salama kwa sababu wewe ulikesha.
Amina.
Ukimwombea, wanawake tukiwasifu na unasikia amina. Nyie mna umuhimu sana kwenye hii injili ya neno sana wanawake.
Amina.
Bila shaka wanaume wanajifanya hawataki wanawake kwenye injili. Wanaume nani anayewatambua kwenye injili? Nani? Nani? Walioamini kuwa Yesu amefufuka walikuwa ni wanawake. Ndio walikuwa wa kwanza kaburini mara pale. Majamaa yanacheza solo tu yamejificha. Yanapelekewa taarifa na wanawake afu yakawa yanafanya na yenyewe yana nguvu kwenda mara pale. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mmebeba kitu ambacho ni kikubwa sana. Mkikesha mkitafakari neno, kutakuwa na nini? Na majibu kwenye maisha yako. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ulimwengu unaouona huu, Mungu alitamka tu iwe ikawa. Sawa? Ardhi ikawa, mbingu hizi ikawa. Sijui nini kikawa. Yaani Mungu anatamka tu. Tumfanye kwa mfano wetu. Tumfanye kwa mfano ikawa. Alafu huyo mtu alikuwa sio mgonjwa. Sasa anakosaje Mungu kurejea tena kukufanya wewe uwe hai? Neno. Haleluya. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uhai. Mnasikia? Kwa hiyo usiishi bila neno. Usisafiri bila neno. Usikae kwenye kigai bila neno. Sawa? Pika neno lipo. Kuna kangiza. Sawa? Sio kuna gazeti la Sani, hakuna. Sijui udaku sijui. Hakuna. Mwanamke bora wa Agano Jipya kwenye ibada zilizojengwa na mitume na manabii lazima anapika na Biblia iko pembeni. Haleluya. Tutaanza kutembelea nyumba za walokole sasa hizi.
Karibu.
Wanaotoka Homina tuone tunapokuta wanapika kama kutakuwa na Biblia na wakati neno. Kweli? Kweli. Kwa hiyo kila kitu mnachokiona kilitamkwa na nani? Na Mungu. Malizia hiyo. Hiyo tatu umemaliza?
Bado.
Maliza.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Havikufanywa. Iwe ikawa. Masikia? Yaani mwanangu ukibeba imani iliyo thabiti, mimi natamka tu. Nyanyuka, unanyanyuka.
Amina.
Sasa huyo wa kunyanyuka yeye ana nini ndani? Ana nini? Ana mashaka. Sasa kweli nitakuwa nimepona? Kweli? Kuisha wewe. Ndio maana wako wengine walioona walipokutana na Yesu ambaye ni neno, aliwahoji, mnaamini? Wakaambia tunaamini. Akamwambia nyanyuka.
Unaamini? Anajua mashaka. Mnaamini? Mnaamini? Kwa hakuna atakayeondoka na ugonjwa hapa. Mnaamini? Mnaamini? Malizia wala.
Namba 4.
Nenda 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yupi huyo? Ambaye ni nini? Ili Mungu ajifunue ndani mwako lazima uwe na neno. Akiona atasema huyu ndo wa kwangu kweli, huyu ndo mwanangu, sasa naishi, nafanya kitu. Kwa nini anafanya? Hata kujitukuza kwa kupitia sisi. Unajua Mungu anatafuta pa kukaa. Ndio wale wakwambia watu wanasoma Biblia, wanatafakari Biblia dakika 5 eti. Hivi Mathayo mmefikiaje? Mtu anakuambia ana wiki anasoma. Mmefikiaje? Mimi toka Jumatatu nimeingia mlimani. Yaani kama Mathayo nimesha kapiga. Yaani kameisha. Anashangaa mtumishi hapo. Kweli mimi toka Jumatatu nimeingia mlimani. Angalau nijadili na nani? Na Mungu ambaye ni nini? Ni neno. Yaani kama Mathayo nimeshakamaliza. Wewe Lisha 17. Kuendelea mbele. Pazito. Rudia tena hapo mwanangu.
Namba 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ili Mungu ajiinue kwako, lazima aone uhai ulioubeba. Manake uwe na neno thabiti ndani mwako. Kwa kuwa Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazopigana. Mnasikia? Na neno pekee ndo silaha ya kumpiga shetani ambaye ndo chanzo cha matatizo ulionayo. Ile miungu ya kwenu inayokusumbua haitoki bila neno, mtumishi. Haitoki. Haitoki. Haitoki bila neno. Kwa hiyo Mungu yule unapomwita anaangalia ndani, na aji kama mti, kama jengo, kama dini. Ilikuwa wote waliobatizwa kwenye dini humo kwenye makanisa, Mungu angekuwa kila siku anacheza hapo hapo. Mara shetani asinge ingia mara pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo injili ya Agano Jipya bila imani usitegemee. Sawa mtumishi? Yaani usitegemee. Usitegemee. Mtumishi wa Mungu, usitegemee. Yaani bila hii ndio uhai wako. Hadi leo uko hapa ni kwa sababu ya hili neno. Wala watu wasiangalie miguu, waangalie walichokibeba ndani kwa sasa kuna nini. Haleluya.
Amen.
Nafikiri shetani ana haja na miguu hii. Ana haja na ndani. Maana yake yule alienda kuolewa kwenye ile miungu hadi akawekewa jina lake kule, sio hiyo miguu, ni yule wa ndani, ni ile roho. Yule mrembo wako bwana alikuwa anatafuta roho, sio mwili. Wewe unataka kuniambia wanawake walikuwa wewe peke yako?
Hapana.
Alitazama ndani kukagonga. Akasema huyu atanifaa. Ninapokalia kile kiti cha enzi kule kuzimu, huyu atakuwa ni mgongo wangu. Haleluya. Leo umemsaliti. Haleluya. Haleluya. Unajisikiaje ulivyomsaliti? Malizia wala.
Amina. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko.
Malizia. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu, kwa maana mtu ni nini? Ni roho, si mwili.
Huo wapendwa, ana haja. Unasikia mtumishi? Unasikia? Yaani hapo hicho kidonda hakuna ndani. Mungu ana haja na moyo wako, ndio uhai wako. Anayeumwa ni huyo wa ndani, sio huu. Huu mguu umekuja kutokea tu, lakini wa ndani ndio aliyepigwa. Yaani wale maadui ambao wewe hujawasamehe wale hawakupiga huu mwili, roho. Unasikia? Kwa unapomwendea Mungu anaangalia moyo wako ni wa kiwango gani. Je, ni wa upendo? Na kama una upendo, Mungu lazima ajifunue. Malizia.
Amina. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Wapa thawabu wale, lakini kwa bidii na kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako.
Wamtafutao. Zote. Zote.
Sio lele mama kumwona Mungu wa Israeli, si lele mama kukutana na Mungu wa madhabahu.
Zote.
Nguvu iko mahala hapa, lakini utatoka mtupu. Ipo nguvu hapa. Wewe shangaa shangaa uone. Unasikia? Wewe endelea kushangaa. Mbona unaguna mwanangu? Wewe endelea kushangaa. Lazima ujitoe. Dunia hii ni tamu. Ni tamu. Wakati natafakari neno mlimani hasa jana kashangaa Mungu akanipelekea neno moja hivi. Yaani ilionekana wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo walimwendea Yesu wakimuoji, mbona wanafunzi wako hawafungi? Wanacheka wanangu. Yaani kwenda wala si ni sheria kufunga watu. Kumbe watu bado walikuwa wanafunga kama sheria. Kama sheria. Kama sheria. Yesu akacheka sana. Akaambia hao hawezi kufunga kwa sababu wako na bwana harusi. Ila bwana harusi akiondoka wao watafanyaje? Wao watafanyaje? Hivi wewe kweli wewe ni mpambe wa bwana harusi afu analishwa kuku hapo hapo wewe umesema niko kwenye mfungo? Kwa hiyo wale mitume 12 walitembelea nyota ya nani?
Yes.
Ya Yesu. Yaani wale jamaa walikuwa na uwezo wa kusema pepo toka, pepo akatoka, wala hawajafunga na kufunga, ni kirahisi. Sasa ile injili hadi leo ndio maana watu wanasema mmepewa bure toeni.
Bure.
Mmepewa bure toeni.
Bure.
Yaani Yesu aliwaagiza wale jamaa kwa sababu wale jamaa walikuwa hawafungi. Yaani wao wanawatuma tu. Nendeni ile nyumba, wamebeba upako wa nani?
Wa Yesu.
Huku yameshiba jana yalivimbiwa na kuvimbiwa. Nenda wewe leo kafanye ngoni. Leo hii lazima gharamie kwa sababu yeye alikwambia akiondoka watafunga. Ndio maana alipofufuka sasa ameondoka. Siku ya Pentecost yale majamaa ambayo alikuwa anashinda anashiba alifunga siku 40. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanatoka kwenye mfungo wa siku 40 pale kwenye kanisa pale mlangoni. Kiwete alitembea kwa mfungo wa siku Yesu hayupo hapo.
Amen. 40.
Mmepewa bure.
Toeni bure.
Mmepewa bure.
Toeni bure.
Injili hizi zina wakati. Unasikia? Anitafutaye kwa nguvu zake zote ataniona. Anitafutaye. Hakuna lala mama kuongea na Mungu, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Unasikia? Yesu alishaondoka. Ili ile nguvu ya Yesu uipate saizi, lazima ugharamie. Sawa mwanangu? Hata wakucheke kwamba umemeza Biblia, meza. Unafikiri kwa ndio figa yake? Gharama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umemaliza mwanangu? Umemaliza. Tunda la Roho.
Ni upendo.
Tunda la Roho Upendo ni maisha.
Ni upendo. Amen.
Mnasikia?
Amina.
Upendo Ningependa tunaporudi kwenye familia zetu tuenende na hii roho, kutaenda kuwa na mabadiliko.
ni maisha.
Kwa sababu kuna watu hapa wanaume, kwa sababu kuna watu mmewabeba. Mmewabeba, Mungu anashindwa kuchukua nafasi ndani mwako. Kwa hiyo mama kawasamehe. Unasikia? Wala utasikia sijui mgongo, sijui nini.
Haleluya!
Amen.
Tusimame.